Serikali imeamua kuita wawekezaji ndani ya nchi ili wawekeze mitaji yao, Watanzania wapate ajira na serikali ipate kodi, na mwisho wa siku tuweze kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo mkiona wageni wanakuja hapa, wanakuja kwa ajili ya uwekezaji. Nchi yetu ni nchi rafiki wa mwekezaji, lakini tunataka mwekezaji anayefuata sheria. Kwa hiyo na nyie Watanzania mlioko hapa, mfanye kazi kwa uaminifu, msifanye kazi kwa ujanja ujanja. Mkifanya kazi kwa uvivu na ulegevu, mnatuchafua Watanzania wote. Mkifanya kazi kwa wizi, mnatuchafua Watanzania wote. Mkifanya kazi kwa majungu na kutokupendana, mnatuchafua Watanzania wote. Mnamchafua Mtanzania aliyeko Kagera, mnamchafua Mtanzania aliyeko Ngara, mnamchafua Mtanzania aliyeko Mtwara kwa kosa unalolifanya wewe mtu wa Nyamahuna hapa. Kwa hiyo mkija kufanya kazi, mfanye kwa bidii, mfanye kwa uaminifu, mfanye kwa namna ambayo mtaleta tija kwenye kampuni yenu. Mnanielewa jamani? La pili, ninyi hapa ni nyumbani kwenu. Ninyi mlichagua serikali isimamie maslahi yenu. Ninyi hamwezi kugeuka kuwa watumwa kwenye nchi yenu. Ni lazima haki zenu zilindwe. Zilindwe na wenye mgodi. Mzee Bole alinde haki zenu, lakini serikali na sisi tulinde haki zenu. Lakini tunalinda haki zenu kwa namna gani? Kwa sababu ninyi mtakuwa mnatimiza masharti mliyopewa kwenye mikataba yenu ya ajira. Kwa hiyo nimekuja kuambia mgodi wenu huu unayo matatizo. Mgodi huu unamilikiwa na Mtanzania kwa 95%, huyu hapa. Lakini huyu Mtanzania anayemiliki 95% yupo yupo tu. Hajui asubuhi, hajui jioni, hajui mchana. Anayejua ni mgeni. Mkurugenzi anayemiliki 95% haruhusiwi hata kuingia kwenye plant. Mkurugenzi anayemiliki 95% hajui hata kiasi cha umeme kinachozalishwa. Kwa hiyo hajui hata gharama za kuendesha mgodi huu. Kesho akimwambia tumetumia bilioni 10 kuzalisha umeme, huyu hajui, atakubali tu. Tumekuja kuambia kuanzia sasa mgodi wenu tumeshaupa onyo kali la kuwa na wageni wengi wanaofanya kazi ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya. Sheria ya madini iliyorekebishwa mwaka 2017 inasema hivi: kazi zozote zinazoweza kufanywa na Mtanzania, mgeni hataweza kuzifanya. Mgeni ukimwona hapa, maana yake anafanya kazi ambazo hakuna Mtanzania aliye na uwezo wa kuzifanya. Sasa tumekwenda kwenye mashine ile inayo operate ile winchi yenu, ile teknolojia ya kawaida kabisa, hata mtu wa Ushirombo pale anaweza kuifanya. Akifundishwa Mtanzania hapa anashindwa kunyonga kale kama kamtambo kale. Sasa kwa nini wao hawataki wafundishe Watanzania walioko hapa? Tumewaambia kuanzia leo kila wiki tutakuwa tunafanya ukaguzi wa kuangalia masharti ya leseni tuliyompa Bole na matumizi ya wageni kwenye shughuli mbalimbali. Ukienda kwenye plant kule hakuna Mswahili, ni wao peke yao, na Waswahili hawaruhusiwi kuingia. Nimeambiwa ni ukweli. Sasa nataka niwaambieni nyie mwe wa kwanza kutupa taarifa, mshirikiane na Bwana Mapunda, afisa madini wetu wa mkoa, na sisi tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanalindwa. Tuna shida moja, lazima tuambiane Watanzania, sisi ni wazuri mno wakati wa kutafuta kazi. Wakati wa kutafuta kazi sisi ni wazuri mno, ila ukishapewa kazi, ukipewa kazi kuiheshimu hiyo kazi yako. Siku ukifukuzwa hiyo kazi ndio inakuuma. Hawa Wachina pamoja na kwamba tunawalaumu kwa kutokufuata sheria, kuna mahali pengine sisi wenyewe ni wavivu kwenye maeneo mengine. Mnapewa shifti, badala ya kufanya kazi mko bize kuangalia majungu. Mimi niwaombe, fanyeni kazi kwa bidii. Mkifanya kazi kwa bidii, serikali tutapata ujasiri wa kuwalinda na kuwatetea. Mmenielewa ndugu zangu? Rais Magufuli anawapenda mno nyie Watanzania wanyonge, na mimi amenituma nihakikishe kwamba nyie hamnyanyaswi kwenye nchi yenu. Nyie ndio mliojipanga mkachagua serikali, si ndio jamani?